Hoja tu ya leo kwamba kiko wapi? Kila mtu kiko wapi? Yanga, zile kelele zenu za tano za nini zimezimwa na RC Belouizdad. Unakiri hilo?
Hakuna kelele, si bado tunaongea sisi ndio na Yanga bado tunaongea na mapambano bado yanaendelea, na mwaka jana ilitokea kama vile na tunaendelea kama kawaida. Hakuna kelele kuzimwa wala hakuna nini, tunaendelea kama kawaida, wala haina wasiwasi. Hakuna kelele kuzimwa, hakuna nini.
Simba wamewapa pole na wanasema kwamba huku ndo kwa wakubwa mlipoingia sasa hivi, mlikuwa mnapasikia sia, huku ndo kwa wakubwa na hamtofika popote, ila sisi tunataka tuwadhihirishe kwamba sisi ndo wakubwa na tunaiweza hili ligi na tunaweza hii michezo na tumeingia kwa wakubwa wenzetu. Nyinyi mnasemaje?
Hizi kauli waendelee nazo na kuhakikishia hizi kauli waendelee nazo. So baadaye mtu anakuja kufungwa hapa, wanasema Waarabu gani wale? Sisi wamefungwa, sisi tumefungwa, wao wamefurahia, wamechekelea. Wasia akafungwa bao 5 hapa au bao 4, wakasema Mwarabu gani ile? Kama tulivyomfunga yeye. Kwa sababu yeye alikuwa anasema akamfunga JKT timu gani timu mbovu? KMC timu gani timu mbovu? Na yeye kala 5. Asija akasema na huyu Mwarabu gani huyu? Kwa hiyo mapambano yanaendelea. Tunarudia tena, asija akasema huyu Mwarabu gani? Tunaanza na Al Ahly aliyomshindwa yeye. Sisi tunakuja kupiga 3 ule. Kama kasimama kwa Lupaso. Al Ahly tunapiga 3, anakuja ule Fala tunapiga pena 3. Anakuja Medeama anakufa. Alafu tunaenda kumng'ang'ania kwake. Robo finali ile pale. Sasa tutajua. Kazi inaanza leo. Wao hawana kocha, hawana technical bench, hawana nini. Wanaanza na nani hawa? ASEC wanakuja na Wydad. Ndio tutajua nani anaanza mashindano.
Lakini Mpemba wa Yanga siku zote wa nimekuzoea ukiwa na jezi ya Yanga, goli tatu ndo zimekufanya leo uvae nguo ya kawaida.
Hakuna, si tupo, mimi nipo kwenye kamati maalum kwa ajili ya hamasa watu kupanga kuja kwa Lupaso pale. Leo umekuja, tulikuwa tuna kikao, tumefanya kikao chetu, ndio maana nimevaa jezi ya kawaida tu. Jana nilitinga jezi yangu ya Yanga. Mimi nimuogope nani? Yanga ndio timu ya kwanza kuleta kombe hapa Afrika Mashariki na Kati. Yanga ndio timu ya kwanza kucheza fainali ya kombe la shirikisho nchi hii. Yanga ndio imechukua makombe mengi ligi kuu ya Tanzania. Yanga ndio imetoa mchezaji bora barani Afrika Fiston Mayele msimu uliopita. Yanga ndio timu ya kwanza, ushanifahamu, kuingia kwenye tano bora za kafu. Wewe utamfanyisha na timu gani ya hiyo? Sio timu za kuokota, sio okoti okoti. Wenzetu ndio timu ya kwanza kumuokota kocha aliyofukuzwa. Ndio timu ambazo wanachukua wachezaji ambao wamefeli, sawa wadogo kafeli, Sako wamemuuza wanadaiwa, hawasajili. Sasa sisi siwezi kushangilia timu kama hiyo. Sisi Yanga tunapambana kwenye hilo.
Sawa sawa. Kuna mtu ambaye jana mpaka leo stori yake imekuwa kubwa sana, inaitwa Benchika. Bonge moja ya kocha ambao umesema kwamba ametimuliwa huko kwa makosa ambayo umeelezea hapo, lakini CV yake inaonekana ni nzito, yani CAF anaijua vizuri, mpaka FIFA anajua vizuri CV yake, na baadhi ya watu wakasema kwamba anakuja hapa Tanzania kuharibu CV yake. Hiyo kauli unaionaje?
Hapa atakuja kuharibu CV yake kwa sababu anakuja anakutana na Yanga ya moto, anakuja anakutana na timu ambayo imekamilika. Tumempiga mtu alitoka Brazil, alikuwa anaitwa Samba Loketo Robertinho, kala 5, siku ya pili katimuliwa. Na huyu anakuja alikatoka kutimuliwa huko kwao. Kwa sababu huyo katimuliwa, hajaja hapa kama kocha ambaye ana mafanikio. Kaja katimuliwa kutoka huko. Anakuja hapa atatimuliwa pia vile vile. Ushanifahamu? Ana CV yoyote. Sisi wana Yanga ndio tunakuja kutibua CV za watu. Wala haina wasiwasi hiyo. Ushanifahamu? Wala haina wasiwasi. Mimi nakuhakikishia yule anatimuliwa na yule kocha hana CV yoyote barani Afrika. Makocha wenye CV barani Afrika wanajulikana. Profesa Nabi. Ushanifahamu? Kocha aliondoka Al Ahly yule Mkongomani yule. Ushanifahamu? Makocha wanajulikana wenye CV. Kwa hiyo yule haina wasiwasi kwenye hilo. Ushanifahamu? Sisi Yanga tunawajua makocha wenye CV, sio kocha wa Simba. Yule kocha Simba wamemuokota.
Lakini yule ndo alowakosesha nyie kombe la shirikisho kama mna kumbukumbu nzuri.
Si ndio tumemfunga kwake pale? Sasa si baada kama sio kanuni yule si ndio tumemfunga kwake bao 1. Yule sio kocha.
Lakini ndio wale watoa kikanuni.
Ndio nakwambia yule si tumemfunga kwa fainali, huko tufunga 2-1, kule tumemfunga 1. 2-2. Kwa hiyo ina maana kanuni ndio imetutoa sisi, sio hajatufunga sisi yule Baraka ndevu kibao kama mchicha toka hapa.
Bwana Mpemba wa Yanga sasa kuelekea katika mechi yenu ya tarehe 2, maana hamasa imeanza tangu juzi, tulikuwa na kina Kigelegele, kina Godi Yanga na kina nani, na wewe pia ulikuwepo nadhani siku ya hamasa juzi. Kuelekea katika tarehe 2 kwa mchezo mliocheza jana, mnajiona tarehe 2 kweli kama ulivyosema tatu zinapatikana tarehe 2 kwa mchezo mnacheza jana?
Kwa mchezo tuliocheza jana, ball position tumeongoza, kona tumeongoza sisi, Kupiga tackling tumeongoza sisi kila kitu, wale tu walichotuzidi magoli tu. Na Al Ahly wana ubovu wa kuto kutumia kucheza mpira. Yanga wana timu kubwa, wana timu ambayo ina prosesi, inakaba, inashambulia kwa pamoja, inarudi kwa pamoja. Al Ahly tarehe 2 naamini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu anakufa, si chini ya goli 2. Na wana Yanga kupitia kamera hii, kupitia media hii, na wakaribisha mjitokeze kwa wingi, tuje kuishangilia timu yetu. Safari ya robo finali inaanza, wala msiwe na wasiwasi.
Sio na nyinyi mmekata tamaa kama mechi ya Namungo na Simba, maana tuliona mashabiki wa Simba Sport Club walikatia tamaa timu yao, na nyinyi baada ya kutoka jana 3-0, 3 kwa mtungi, sio kawaida yenu. Jana mmetoka vichwa chini, hamwezi mkaikatia tamaa timu yenu kuto kwenda kuangalia tarehe 2 pale Lupaso?
Hakuna, sisi hatujakata tamaa na tunaenda kupambana. Sisi sio washabiki ambao wanaitwa, wanafuatwa Vingunguti, Buguruni, kiingilio kilikuwa 5,000, mara 3,000, mara sasa hivi 500 500, watu wanalazimishwa. Washabiki wa Yanga wako hivyo, sisi tunaenda kulipa hata kiingilio kwa 20,000, wala hatufuatwi Vingunguti wala Buguruni. Sisi tunaenda kupambana, wala haina shida kwenye hilo. Ushanifahamu?
Sawa, lakini twende kwa upande wa tuzo. Lakini Simba Sport Club mashabiki wamepata tuzo. Hilo swala kama shabiki wa Young Africa unalionaje Simba Sport Club kupata tuzo baada ya tuzo inaonekana ni ya kujaza uwanja fujo, yani hizo tuzo zinasemekana ni kwa sababu mashabiki wamechangamka zaidi. Hilo swala unalizungumziaje?
Tuzo ile ya Watanzania, sio tuzo ya Simba. Watu wakajua ile tuzo ya Watanzania sio tuzo ya Simba. Tuzo ya Watanzania sio tuzo ya Simba. Kujaza uwanja tumejaza Watanzania. Mimi mwenyewe Yanga na mimi nimeenda kwenye mechi ya Simba. Sasa mimi Simba. Ile tuzo wa Tanzania wote. Tanzania tunapenda mpira, tumeujaza uwanja kafu kupitia ile African Football League. Wameamua kuwazawadia zawadi ya Watanzania kuujaza uwanja, wala sio tuzo ya Simba. Wasivimbe kichwa kujiona wao wetu wana tuzo. Hawana tuzo wote. Hapa tuongelee tuzo ya Yanga kushika nafasi ya 4 kune timu bora barani Afrika. Yanga inashika nafasi ya 4. Haijawahi kutokea nchi hii na haitatokea. Kama kucheza fainali haijawahi kutokea nchi hii na haitakuja kutokea. Kama Yanga kuwafunga watu ambao kushinda fainali na kombe kupewa mtu aliyofungwa, haitakuja kutokea. Yanga wanafanya vitu ambavyo havija kutokuja kutokea. Kama Nabii Musa alifanya vitu ambavyo havijatokea na vinatokea. Yanga ndio nchi hiyo wanafanya vitu kama hivyo.
Sawa, leo hapo baadaye kuna mechi, kuna mtanange kati ya ASEC Mimosas pamoja na Simba Sport Club. Maana yake kuna utaifa hapo. Maana sisi wote tutakuwa tuvae ngozi ya Simba kutokana na taifa ndo linacheza pale. Wewe kama shabiki wa Young Africa unawatakia kitu gani? Unawatakia heri gani Simba Sport Club ambapo leo wanawakilisha taifa kama nyinyi jana mlivyokuwa mmewakilisha taifa la Tanzania?
Wallahi wabillahi watallahi, sishangilii Simba mpaka niingia kaburini. Siwezi kushangilia Simba mpaka hakuna, mimi sio mzalendo.
Swala la uzalendo lakini.
Leo nakuwa Ivory Coast. Leo nabadilika uraia. Na kwa Ivory Coast sio Simba. Mimi sishangilie Simba, mimi mnyama.
Swala la utaifa lakini.
Hakuna kitu kama hicho. Kila mtu ashinde mechi zake, hamna shobo, kila mtu hamna kushobokeana. Kila mtu na mechi zake. Leo mimi nimeamua Ivory Coast, leo nimechukua uraia wa Ivory Coast. Mimi sio Simba. Mimi siwezi kutaka kidagala mkia hao.
Kabisa. Kidagala?
Kidagala mkia. Sura zao tulivyozifunga bao 5, sura zao wanaondoka kama vikopo. Wameondoka sura zao wamevikunja hivi kama vikopo. Sisi siwezi kushangilia Simba. Mimi leo ni Ivory Coast. Kwisha habari.
Leo ni Ivory Coast. Sawa, umezungumzia magoli matatu ya Young Africa kwa Al Ahly. Unadhani Al Ahly ni wabovu kuliko RC Belouizdad?
So wabovu wale watafungwa kwa kulazimishwa. Sisi mechi hii tumeshaanza kuiandaa kabla ya mechi ya jana. Mechi ya jana ishaisha, tumefungwa, tunakuja mechi ya kesho, mechi ya tarehe 2. Tarehe 2 tushaianza kuiandaa mechi kabla hata ya mechi ya jana. Tunaanza kuchukua pointi tatu tatu za nyumbani. Hiyo imeisha hiyo.
Lakini haija kushtua swala la juzi kulitokea na sintofahamu ya kuna taarifa ilitokea kwamba Max Nzengeli muda wowote anaweza akachukuliwa na Simba Sport Club kwa maana kuna dau ameshaliweka mezani.
Hela hawana, kwanza walipe deni la Sako. Sio kwamba hela hawana kumchukua Max. Wenyewe wanadaiwa. Wenyewe wanadaiwa, afu na unaongelea hela ya Max wanaweza. Max anauzwa bilioni 5. Hela hiyo wanayo. Hela wanao, wao wakachukua kina wasawa wadogo, wakinaonana wamefeli huko wanakuja kama huko kocha anakuja juzi kesho kutwa Simba. Amefeli huko ndo anakuja. Wao wanachukua mizoga. Hawezi kumchukua Max Nzengeli. Max Nzengeli ana thamani kubwa. Mchezaji katoka Kongo Kindu, kaja hapa kaja kucheza Yanga. Wewe umeona kiwango cha Pacome Zouzoua jana. Waarabu wenyewe wameshika kichwa namna hii. Huyu mtu anacheza Tanzania au alichukuliwa Ujerumani? Haiwezekani.
Sio mchezo blaza.
Lakini Mpemba wa Yanga, tukizungumzia kwenye upande wa umaliziaji wa Da Young Africa jana, hujaona kuna chochote? Kwa maana kuna mtu aliniambia bado kuna pengo la Mayele linaonekana.
Kuna siri nataka nikugee, kuna siri. Eh bana, TV zima kuna siri.
Aha.
TV zima zima.
Kashazima, kashazima. Kashazima eh.
Nakupa siri, usimwambie mtu. Hii siri yako, usimwambie mtu.
Sawa, sawa.
Yanga wamemsajili striker aliyekuwa anagombaniwa na Dortmund, Leicester, Liverpool, anakuja Yanga, ni Mkameruni. Hiyo siri yako.
Kabisa.
Anapiga mguu wa kushoto, anapiga mguu wa kulia, anapiga vichwa, anafunga kwa kisigino, ana mbavu namna hii. Fiston Mayele anaingia mara 20.
Ana mbavu kama wamba.
Mbavu yake ya wastani, lakini Fiston Mayele anaingia mara 20. Hii siri yako nakupa, usimwambie mtu tena, nyamaza kabisa, kwa sababu huyo akija, kuna mtu alisema kuna mtu akija bahari na huyo ndo bahari sasa inapasuka na jiji hili lote tunazimia, tunakufa siku huyo mtu hatari.
Kazi ya engineer hiyo.
Kazi ya engineer hiyo, shughuli tushamaliza. Hiyo siri yako nakuomba usimwambie mtu.
Hiyo hajui mtu yoyote. Hiyo nitabaki nayo. Bwana, nilikuwa na Mpemba wa Yanga maeneo fulani ya Kariakoo hapa tukizungumza mambo mawili matatu, kwa sababu leo tumeamka na kulikoni, zile tano zimeonekana kama watu wamefurahi baada ya kufungwa goli 3 jana da Young Africa na kufuta yale machungu, vitu kama hivyo. Mji umechangamka, Yanga wana la kuongea na Simba pia wana la kuongea. Tuendelee kupata updates kutoka Mashwishwi TV, MTV kubwa kabisa Tanzania. Mimi naitwa Heri Mpinga Shari, nilikuwa na Chris Pacha, Mpemba wa Yanga. Shukrani sana bwana.
Haina shida, pamoja.
Poa, chao.
Haina kama hakuna.
Umesema leo uzalendo una?